Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa tumbo, yaani minyoo ilikuwa inanisumbua sana, minyoo
Nini? Wewe.
yaani, lakini nilipofika hapa, yaani nikaanza kusikia tumbo tu, wakati anahubiri mtumishi wa Mungu, tumbo linaanza kuzunguka zunguka, nikasema yaani leo lazima nitoke na muujiza wangu. Na somo nikalikuta ni muujiza na matendo ya Mungu ya maajabu. Na jana hiyo, na ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuabudu mahali hapa.
Jana siku ya kwanza umeabudu.
Namshukuru sana Mungu aliniponya.
Amina. Unakaa wapi?
Na naishi Kigoma, nilikuwa nimekuja kumtembelea mdogo wangu, nilisikia kwenye redio.
Amina.
Nikasema nitalitafuta hilo kanisa. Namshukuru Mungu.
Amina. Uko Kigoma sehemu gani?
Nipo Kigoma, wilaya ya Kasulu, sehemu ya Mrusi, karibu na stendi mpya ya mabasi.
Hujawahi kusali kanisa letu pale Mrusi?
Naabudu kanisa la Pentekoste kwa mtumishi Emmanuel Anderson.
Karibu pale Mrusi kwa Dickson.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Nilikuwa na maumivu sana humu tumboni, nilikuwa na mvimbe, yaani nimekuja kwa shida, nilikuwa natembea hivi, ila sasa hivi niko vizuri mno, niko sawa, niko vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja hapa tarehe 21 mwezi wa pili, nilikuwa nina miezi mitatu natoka damu. Nilienda kupima wakaniambia nina uvimbe. Namshukuru Mungu, baada ya kuja hapa nilipona kutoka damu, lakini nahisi na uvimbe kama umepona, maana damu ilipokata maumivu yakawa yanapungua humu chini ya kitovu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na uvimbe nikishika hapa tumboni, ni pagumu kweli. Kwa sasa hivi nabonyeza panabonyea. Nashukuru Mungu kwa hilo kuniponya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nilikuwa na uvimbe kwenye via vya uzazi na nilikuwa nategemea kwenda Dar es Salaam TMJ. Niliandikiwa ni tangu mwaka juzi, lakini kwa ugumu naweza nikasema ni kwa njia tu ya nguvu ya Mungu. Japokuwa nilikuwa ndio nina maumivu makubwa, ila namshukuru Mungu nimekuja hapa na hisi nimeshapokea. Tena nasema nimeshapokea kabisa.
Hamna cha operation.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi nina miaka nyingi nasumbuliwa na manyamanyama huku sehemu za asili, nikienda kujisaidia mpaka damu inatoka, lakini namshukuru Mungu siku ya leo nimekosa kabisa, mnyama amepona. Nilikuwa nikibonyeza hivi imepona hivi, lakini sasa hivi nikibonyeza hakuna uvimbe wowote. Namshukuru sana Mungu, Mungu ameniponya.
Ile ndio walikuwa wanauguaga manyamanyama, wamepona watu wa Musoma. Manyamanyama kwisha, mang'ondi kwisha, kansa kwisha, ukimwi kwisha. Ndizo hazita kukimbiza. Leo utalala kama mtoto. Unaamka asubuhi unashindwa kuamka, miguu yenyewe ni nzito, au unakosa usingizi. Leo utalala usingizi mzuri na utaamka muda wa kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tumemaliza ibada ya ishara na miujiza. Kama unasubiri miujiza mingine, nimesema kuanzia hapa njiani, nyumbani mpaka kwa wazazi wako unakotoka. Nataka Jumapili hapa iwe ni hatari hapa Jumapili. Hicho ni kionjo. Kesho tutakuwa na maombi mengine ambayo sijasema.